Mungu wetu, tukimwomba yeye hakika hutimiza.
Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa msamaha, tukimuomba yeye hakika hutimiza.
Mungu wa mwanzilishi ndiye Mungu wetu, tukimuomba yeye hakika hutimiza.
Oh, Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa upendo, tukimuomba yeye hakika hutimiza.
Mungu wa mwanzilishi ndiye Mungu wetu, tukimuomba yeye hakika hutimiza.
Oh, Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa faraja, tukimuomba yeye hakika hutimiza.
Mungu wa mwanzilishi ndiye Mungu wetu, tukimuomba yeye hakika hutimiza.
Oh, Mungu wa mwanzilishi ni Mungu aponyaye, tukimuomba yeye hakika hutimiza.
Mungu wa mwanzilishi ndiye Mungu wetu, tukimuomba yeye hakika hutimiza.
Mungu wa mwanzilishi ni Mungu ainuaye, tukimuomba yeye hakika hutimiza.
Mungu wa mwanzilishi ndiye Mungu wetu, tukimuomba yeye hakika hutimiza.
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 Ukimwomba baraka, ukimwomba amani, hakika hutimiza.
Hakika hutimiza. Hakika hutimiza. Hakika hutimiza.
Hakika hutimiza.
Hakika hutimiza.
Hakika hutimiza.
Hakika hutimiza.
Ukimwomba baraka, ukimwomba uzima,
Hakika hutimiza. Hakika hutimiza.
hakika hutimiza.
Hakika hutimiza.
Kweli hakika hutimiza.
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 Hakika hutimiza yote.
Hakika hutimiza.
Ukimwomba msamaha,
Hakika hutimiza.
ukimwomba amani,
Hakika hutimiza.
hakika hutimiza.
Hakika hutimiza.
Shangwe na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi. Hey! Mungu wa mwanzilishi ndiye yule jana, leo na hata milele. Mungu anayejibu maombi. Vigelegele, gele, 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 gele.
Ni mwenyeji.
A resident.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waweza kuona watu wa Mungu tunawahubiria usiku na mchana, lakini hawafikii mema, maana ni wageni saa yote pala Mungu.
That's why you can see the people of God. You are preaching to them day and night, but they don't get to goodness because they are strangers every time to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Penda mumeo we.
Love your wife, husband.
Mashaka haya ni kwa sababu wewe una vita na mumeo.
I know these problems come because you have hatred towards your husband.
Ni mgeni na neno hili kila siku hili.
These are stranger to this world every time.
Huyu mtu huyu tangu uishi naye hujakuwa mwenyeji kwake, hujajua misemo yake, hujajua matamshi yake, hata unaingia dhambini kila saa, uchungu, manunguniko, mara kifua, mara kichwa, mara migongo.
This person here, from the time you believe it together, haven't you become a resident to him? Haven't you known his utterances? Haven't you known his response? You are getting to sin every time, bitterness, and at times chest, your headache, I don't know, your backache.
Maana Biblia inasema wengine hufa kwa uchungu wa roho wasione mema.
Because the Bible says, some die through the bitterness in their soul,
Uchungu wa roho, chuki, ghadhabu
wrath, hatred.
ndio inafanya Mungu afanye kazi na wewe.
Is what makes God not to work with you.
Na ndugu huyu, dada huyu si mgeni kwako, umeishi naye hata una wajukuu, lakini leo bado anakukwaza tu.
And this brother and this sister is not a stranger person to you. You've been living together, you have grandchildren. But today he's still offending you.
Si ujue huyu hajaokolewa na misemo hii.
Why can't you know that he's not saved from these utterances?
Anapokuja kwa hiyo misemo yake, usimame kwa la Mungu kusamehe, kupenda
When it comes to those utterances, you stand in the word of God, forgiving and loving,
na kumuombea Mungu muokoe mzee wangu
and praying for him God to save him.
na mama wa nyumbani mwangu huyu hajafikia kuokolewa.
And my wife too, she has not got to salvation.
Umuombee na kumwandikia maombi ya umoja badala ya kumchukia.
You pray for her and write prayer requests for her.
Lakini kwa sababu mgeni kwenda, ndio maana unaingia chuki na manunguniko, na Roho Mtakatifu yule aponyaye hafanyi kazi kwenye vita na chuki na manunguniko.
But because you are strange every time, that's why you are getting to murmuring and hatred. And the Holy Ghost that heals doesn't work where there's war, wrangles, battles.
Ndio mimi nilikuwa mgeni kila siku nyumbani mwangu, chuki, manunguniko, uchungu na mambo madogo madogo.
I was a stranger every time in my place. Hatred for minor things.
Mhubiri akaniambia, Rimba, ugonjwa huu asma na TB ni ugonjwa unataka amani.
The preacher told me, Rimba, this disease of asthma and tuberculosis is a disease that needs peace.
Sikana kadogo umechukia uchungu.
Very many things I hate already bitterness.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu akanijalia nikawa mwenyeji.
God enabled me to be a resident.
Mpaka leo najifunza kuwa mwenyeji.
Even today, I'm still learning to be a resident.
Sikwazi tena na maneno madogo madogo.
I know I'm no longer offended by minor things.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na kwani kulikuwa na maneno ya kukwazika?
Was there anything to make me offended?
Na ni mimi nilikuwa na pepo ibilisi wa uchungu wa rohoni
But I had a Satan in me of spiritual vexation.
tangu kwetu.
From our place.
Je, wewe ni mwenyeji katika nchi ya Mungu?
Are you a resident in the land of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe ni mwenyeji?
Are you a resident?
Tafuta kuwa mwenyeji.
Seek to be a resident.